Hujambo mtazamaji popote ulipo, karibu kwenye taarifa za Mbiu ya KTN alasiri hii. Jina langu ni Ali Manzu. Wakazi wa mtaa wa Kitengela katika kaunti ya Kajiado waliamkia kisa cha kushangaza asubuhi ya leo cha mwanamke mmoja kujaribu kumuua mtoto wake mwenye umri wa miezi 5. Yadaiwa mwanamke huyo alitaka kufanya hivyo kwa kumdunga kisu kufuatia ugomvi na mumewe. Mary Kilobi anaarifu zaidi.
Hapa ni katika mtaa wa Kitengela. Wakazi wamefika kwa wingi kujionea kioja. Ingawa kwa wengi mtoto ni baraka, kwa huyu mama ni kinyume, kwani ameponea adhabu ya wananchi kwa madai ya kutaka kumuua mtoto wake mwenye umri wa miezi 5 kufuatia ugomvi wa kinyumbani.
Nikapata watu wamejazana hapa kufuatilia, nikaona, nikasikia ni mama alikuwa anataka kuua mtoto. Sasa mimi nikawa nimesimama pale, nikaona ameshika kisu na akachukua kisu akawa anafuata ule mtoto alikuwa ameshikwa na mama mwingine hapo, anamkataza, akamchukulia mawe akamrushia mawe, na alikuwa ameshika kisu na mkono.
Yadaiwa majirani walimsikia mama huyu akipiga mayowe na walipofika walimpata akiwa na kisu mkononi akitaka kumuua mtoto wake kwa kisu hicho.
Kuja hapo kwa ploti anapata mtoi anauawa. Au kama mtoto, imagine mtoto innocent hata hajui kitu yote na mtoto wako sawa.
The incident which has just occurred involves a woman who wants to kill the child just because of family issues. So inhuman, and my take is a court law order to be taken on that woman because she's kind of involving a very innocent child, 5 months old, surely. That's being so inhuman.
Mama mmoja Msamaria mwema alimwokoa mama huyu kutoka kwa umati wenye hasira kwa kumfungia ndani ya gari lake, huku wakazi wakitaka kumpa kichapo. Wakazi wanadai kuwa wawili hao hugombana mara kwa mara na hii si mara ya kwanza kwa mwanamke huyu kutishia kumuua mumewe na mtoto wao. Maafisa wa polisi wa Kitengela walifika kwa wakati na kumpeleka mwanamke huyo na mume wake katika kituo cha polisi cha eneo hilo. Mary Kilobi, Mbiu ya KTN.
Waathiriwa wa vita vya baada ya uchaguzi mwaka 2010, mwaka 2007 kumradhi, wameilaumu serikali kwa kutoangazia mapendekezo katika ripoti ya TJRC yaliyotolewa na kamati ya Bethuel Kiplagat. Katika mkutano na wabunge mapema hii leo, waathiriwa hao wameelekeza lawama kwa bunge la taifa kwa kuwatenga pakubwa licha ya mwelekeo wa rais mwaka jana kwamba mapendekezo yaliyo katika ripoti hiyo yazingatiwe. Ripoti hiyo imesalia katika majengo ya bunge na haijawahi kujadiliwa kufikia sasa.
We are just asking you to implement to adopt it because of the many Kenyan women who were raped during the post-election violence and had children and have HIV, got disabilities, bore children with disabilities, and you people want to be politically correct and not pass a document. And I find it, that is the height, if not of anything, but moral corruption. That you can gain salaries and get money and you do not represent us. Women representatives were meant to, first of all, articulate these very, very issues. These issues that I'm talking about.
The report was tabled in the parliament and we are waiting for it, and we are going to give it every support as members of parliament because you are our brothers and you are our sisters.
We urge parliamentarians to ensure that this obligation is realized, but also to mandate a relevant committee of the House to, on a regular basis, follow up on the implementation of the TJRC report.
Kesi ya kupinga kustaafu kwa majaji Philip Tunoi na David Onyancha itatazamiwa kuamuliwa hapo kesho, huku ile ya naibu wa jaji mkuu Kalpana Rawal ikitazamiwa kuanza katika mahakama ya rufaa siku ya Jumatatu wiki ijayo. Majaji hawa wote wanaotaka kuendelea kuhudumu licha ya katiba mpya kuweka umri wa kustaafu katika miaka ama katika mwaka wa 70 wanapinga uamuzi huo kwa kigezo kuwa mkataba ulioajiri ulisema watastaafu wakiwa na umri wa miaka 74. JSC hapo mbeleni iliamua kuwa kesi hiyo ifikishwe katika mahakama ya rufaa kwa kuwa kikatiba masuala hayo yanapaswa kushughulikiwa katika mahakama kuu na sio zaidi ya hapo. Lakini mahakama ya rufaa ilimpa ruhusa Kalpana Rawal kukata rufaa hivyo, na hivyo basi kesi yake Tunoi na Onyancha ilipata afueni kuendelea kusikizwa.
May request the tribunal to review and note Section 112 provides that a party may seek a review of the tribunal.
Tume ya Uchaguzi na Mipaka IEBC leo imepokea ufadhili wa zaidi ya shilingi nusu bilioni kutoka kwa muungano wa bara Europa kusaidia katika maandalizi ya uchaguzi mkuu mwaka 2017 ikiwemo na zoezi la uandikishaji wa kura. Ufadhili huu unakuja licha ya lawama kutoka upande wa upinzani uliopuuzilia mbali kauli ya tume kuwa wana upungufu wa fedha na kwamba hiyo ni njama ya kuharibu ngome za CORD kwenye zoezi la usajili wa kura. Tume ya IEBC imeendelea kusisitiza kuwa ni bodi huru ambayo haina njama za aina yoyote.
To deploy about 2,800 kits, okay? But following discussions we've had with the development partners, they've kindly supported us with an additional extra kit for every kit that the government of Kenya is providing. So doubling up the number of kits that we're going to use in the field during this mass voter registration exercise. So from where we sit, had we had enough resources, we could have used all our 15,000 registration kits. But since we have budgetary constraints, we have to work with what we have now.
Has to be adopted. Then to the finance, which is important aspect of the credibility of the IEBC, which needs adequate and timely funding. And there were concerns related to the functioning of the state institutions in
Wakazi wa kijiji cha Olepolos sehemu ya Narok ya Kaskazini wametoa wito kwa serikali ya kaunti ya Narok kujizatiti na kuifungua zahanati moja ambayo ilijengwa miaka 5 iliyopita ila haijawahi kutumika kabisa. Wakazi hao wanaelezea kuwa zahanati hiyo ilijengwa chini ya mradi wa CDF, lakini miaka 5 baadaye bado hawajaona ikitumika ifaavyo. Kulingana na wenyeji hao, lengo la zahanati hiyo ilikuwa ni kukabili uhaba wa vituo vya afya katika sehemu hiyo na kwamba kina mama wengi wajawazito wamekumbwa na shida katika kupata huduma za hospitali. Wanasema jengo hilo lililopaniwa kuwa chumba cha uzazi sasa limesalia kuwa kama store inayowekwa mbegu.
Na inakaa kama store. Kwa hivyo hii hospitali ilipojengwa.
Sisi tunateseka sana na hii hospitali ilikuwa project ya 2011 na sasa ni 2016 na bado hatujafunguliwa. Ilikamilika kitambo. Sisi tunasalia barabara, watoto wengi wanakufia njiani tukiwasaa na wamama wengi wanapoteza uhai yao. Hatuna daktari na hii hospitali ilikamilika kitambo. Wanatufugia panya na wanaweka mbegu ndani.
Hii sasa kama hii hospitali atengenezee juu sasa, kama tuko msituni na hakuna pahali na mama atasaidika, hata mtu kukua mgonjwa usiku hawezi saidika.
Kwa hivyo tungependa kuuliza ama wakazi hapa wanauliza tuweze kuwekewa madawa katika hospitali hii, tuweze tuletewa madaktari katika hospitali hii, maana itusaidii, inakaa tu hapa kama picha ambayo haina chochote, wanaume ndio wanatumia kuweka kama store ya mbegu na ngano.
Na tungeomba serikali ya kaunti ya Narok hata ya national government watusaidie waone, sababu sasa kenye imebaki, unaona saizi ni makaroti zimepandwa kwa shamba hii, kwa hii hapa kwa hospitali, ndio hii ngano imepandwa, pinsi ndio hiyo, na wananchi wote wanalia.
Na mtazamaji, kufikia hapa ndio tunatamatisha taarifa za Mbiu ya KTN. Kwenye muda usiokuwa mrefu kupitia KTN News nitarejea tena tuendelee na taarifa za leo mashinani hadi mwendo wa saa 1. Asante kwa kutazama. Naitwa Ali Manzu, kwa heri.